Fanya ili niwe na Sonia. Lakini leo hii ameniambia kuwa hivi ni mpumbavu gani ambaye anayepita mbele yangu mimi? Eh? Na anajua fika kabisa ninavyopenda Sonia. Ila bado sikati tamaa. Naamini ipo siku nitamjua huyu mpumbavu na nitakachomfanya. Hakika hatasahau katika maisha yake. Nitapigana, nitapambana kwa kila hali. Sonia atabaki kuwa wangu.
Vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Mishe zinasemaje?
Kama unavyojua harakati kila kukicha.
Ya,
Vipi, kuna mpya?
mpya ipo. Kuna changamoto imejitokeza.
Changamoto? Changamoto gani?
Changamoto iliyojitokeza, wale waliomficha yule mtoto wanamtaka mtoto wao.
Mganga Zombi, huoni kama ni hatari hiyo?
Ni hatari kweli, ila kwa upande wangu mimi sio hatari, ila hatari kwa upande wako wewe.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Cha kukusaidia, inabidi uwe makini sana, usizurure naye sana, kwa sababu wamefikia hatua kupajua hadi nyumbani na wamejua kwamba yule mtoto alifikia kwangu, basi inawezekana wakapeleleza wakaja kujua hata kwako.
Hilo ndio shaka kabisa mganga.
Hivi nikueleze mara ngapi mamangu ili nielewe? Unajua kiasi gani mimi nakupenda? Yaani nimetoka kijiji cha huko nimekufuata wewe tu. Yaani yote kwa ajili yako wewe. Yaani yote mimi kwa sababu nakupenda ndio maana nimekuja huku. Alafu nakuelezea bado unanidharau. Shida nini kwani?
We chizi. Wapo sae. Unanisumbua sumbua, njoo njoo njoo. Labda nina maana. Nakupenda, nimetoka mbali, mimi nanusu nini? Kwanza unaweza kuishi na mimi kuniangalia? We chizi. Usinitibu mchana hii.
Shunu.
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji, Ojaga jaga, Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji.
Kwa hiyo shida si wanunua kuku tu. Siwezi nikamwacha mtoto mzuri kama yule. Eti kisa wanunua kuku. Sio kweli.
Unajua kuhusu swala la kijani, yaani kwa sasa hivi imekuwa changamoto. Tumehangaika sana mimi na mume wangu kumtafuta mtoto wetu, hatujampata. Tumepita kila nyumba, kila chocho, ila tumewaza, tumeona ni bora tuhangaike kiupande wa pili vile vile, kwa sababu hatuwezi kujua kitu gani kitatusaidia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie, kama kuna mtaalamu labda unamfahamu au hata ustazi, yani ambaye unajua huyu mimi anaweza akanisaidia. Nilikuwa naomba unisaidie nikutane naye ili anisaidie kumpata mtoto wangu.
Kuhusu mtaalamu yupo na ni shemeji yangu kabisa, anaitwa Mganga Zombi. Lakini yule mtaalamu kwa kumwangalia angalia, mimi naona hawezi kukusaidia swala lako.
Kwa nini asiweze kunisaidia?
Hamna, ni muonekano wake na huwa anakuja mara kwa mara nyumbani, kwa namjua vizuri tu. Na baada ya hapo kama atakubali kukusaidia, basi ujue atakulia tu hela yako.
Kwa sababu yule mtoto nataka awe wangu mimi. Kama unavyonijua matatizo yangu, siwezi kupata mtoto. Kwa hiyo nitafanya kitu chochote juu chini ili yule mtoto awe wangu mimi, awe mlezi wangu.
Ondoa shaka ndugu yangu, huwa sipendi kupitwa na kitu au sipendi kushindwa na kitu kirahisi rahisi. Mimi ndo mganga zombi, tena mazombi wa mazombi, na napenda kusisitizia, napenda kukwambia, ukiona kitu cha tofauti kimetokea, kuwa haraka, usichelewe, fika nyumbani tujue kitu gani tunachoanzia na kitu gani tunachomalizia.
Hilo ndio shaka.
Hivi umemwita jina gani yule kijana?
Jina bado sijamuita jina.
Usichelewe bwana, si unajua naye binadamu yule. Inabidi alifahamu jina lake ili.
Basi jambo lolote likitokea nitakuja kukwambia.
Ah, basi sawa. Ngoja nikimbia.
Ah, sawa.
Usisahau kumpa salamu.
Poa.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Ishakuwa changamoto sasa. Nitafanyaje? Ila sitokata tamaa. Nitapambana katika hali na mali ili yule mtoto awe wangu mimi. Kwa sababu yule mtoto ndo akunistiri, yule mtoto ndo akunifichia aibu yangu mimi.
Lazima niwasakanye popote pale. Lazima niwakamate. Yaani naliweza. Yaani haiwezekani nimkose mtoto mzuri kisa anunua kuku. Nikipita huku nikipita huku nishawakamata kati wewe. Yaani mchongo umeisha. Haiwezekani mimi nimwache mtoto mzuri kama yule kimbaumbao. Iwe isiwe, lazima niwakamate. Hii kazi natakiwa nianze leo.
Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda saliniona koro, wenzangu wana enjoy mimi kutwa najililia. Kwanza moyo sio jiwe na sina moyo wa chuma, usimani vumilie japo mapenzi yanauma. Kwanza moyo sio jiwe na sina moyo wa chuma, usimani vumilie japo mapenzi yanauma.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nitalifanyia kazi hilo swala na nikigundua mtaalamu sehemu nitakupigia simu ili nikujulishe, na ikiwezekana mimi nikupeleke kabisa.
Basi sawa, nilikuwa naomba ujitahidi sana kufuatilia hilo jambo ili tujue kwamba tunafanyaje kuhusu hili. Lakini vipi nawe kuhusu mume wako?
Huyo bwana mkubwa, yani sasa hivi ndo kabadilika vibaya. Unajua simuelewi. Yaani akiingia ndani dakika katoka, nikimuongelesha mwenzangu hanijibu, yani yuko busy na mambo yake tu. Habari hana.
Ila unajua cha kuzingatia ule ushauri ambao nilikugea mimi. Yaani jaribu sana kumpotezea, achana naye tu. Sio kwamba umtoe moyoni mwako, hapana, wewe ni mume wako, mpende kama unavyompenda. Ila yani usipende sana kumfuatilia katika mambo yake ambayo anayafanya. Huwezi kugundua chochote kwa sababu ukiwa unamfuatilia na yeye atakuwa makini zaidi yako.
Sawa, nitajaribu lakini
Ila cha muhimu kufuatilia ujue mtaalamu anapatikana wapi. Lazima tumalize matatizo yetu yote kwa kushirikiana.
wala usijali, mimi nitalifanyia kazi kwa wakati tu. Niachie mimi. Nikienda kwenye mihangaiko yangu nitakuwa nalifuatilia kabisa. Na nikipata fununu tu nitakupigia simu, nitakwambia twende. Hata kupeleka nitakupeleka.
Sawa, haina shida.
Dini ndugu yangu.
Nani dia? Mimi?
Ndio, nakufananisha.
Hivyo ushawahi kumuonaga mzazi mwanae anamfupisha jina anamuita eti A K, eh? Ushawahi kuonaga hivyo? Umekosea. Mimi sio D bwana. Jina langu Abdara. Abdara.
Of course itakuwa mimi nimekukosea, lakini sawa, mimi naitwa Clovis.
Samahani kwa usumbufu.
Sasa ndugu yangu, lakini ndugu yangu, nilikuwa naomba ufahamu jambo moja. Nilikuwa na taarifa muhimu kwa upande wako juu yako wewe na Sonia. Please, nakuomba njoo tuyazungumze, tuyajenge.
Aya, ongea ulichotaka kunieleza.
Da, dunia da, ulimwengu shujaa. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo ndugu yangu mimi unifahamu.
Mimi hapa na changamoto Changamoto yangu nilimuuza kuku wa dada. Hata hivyo dada mwenyewe anataka kuku wake. Halafu niliomuuzia mimi simjui. Kwa hiyo kama unanipenda kweli na kunithamini, kunijali, naomba nisaidie kutafutia aliyonunua yule kuku.
Nikuondoe hofu tu mama mtu. Unajua mimi nakupenda sana. Na shida si hao wanunua kuku tu. Hiyo limeisha hilo mamangu. Yaani nikutoe hofu limeisha, sawa. Yaani mimi wao wanunua kuku mimi wanichanganye. Yaani nikiingia nitasakanya kama takamata nitakusanya sehemu moja. Alafu nitakwambia hey, niambie kinumula gani ambacho ulichomuuzia kuku. Sio umenisema mama mtu. Yaani upo ndani ya uwezo wangu mimi.
Panda, nilikwambia vita yangu sio ya mchezo, lakini kutaka kusikia.
Hizo ni kelele tu za chura. Asinyimi tembo kunywa maji. Na huna chochote cha kunifanya. Ulikuja siku ile kama kivuli. Leo hii tumekutana hana kwa hana, macho kwa macho, sura kwa sura.
Acha kunichekesha Panda, mimi si wa mchezo mchezo.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Nadhani kwamba una mahusiano mazuri sana na Sonia ambayo hayapo vizuri kwa muda huu. Mimi ndio suluhisho la kutatua juu ya hilo tatizo lako baina yako wewe na Sonia. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, naomba unisaidie katika tatizo langu. Nitakachokiongea mimi yeye aweze kukipinga. Amini iko kitu ambacho leo mimi nakwambia. Namjua, ananijua, tunajuana na tuna vitu vingi ambavyo tunavyojuana na uwezo wa kumshawishi ili kurudisha mahusiano baina yako wewe na yeye. Lakini lile ambalo nilikwambia, changamoto ambazo ninazozipitia mimi juu ya wewe kunipeleka kwa mtaalamu ili kulitatua hili tatizo ambalo mimi nalipitia, naomba nisaidie juu ya hilo.
Kweli hili jambo linaonekana lishakuwa kubwa mpaka mtaa mzima wanajua. Okay, anyway, hakuna shida. Unajua mimi nateseka sana kwa huyu Sonia. Ananiumiza sana. Lakini kwa sababu nampenda na kwa sababu ni mtu ambaye yupo katika moyo wangu na yupo katika maisha yangu, nitajitahidi.
Kwenye swala lako itakuwa gumu kidogo.
Mimi silipendi hili tatizo na ndio maana nakuforce. Sasa kama humtaki Sonia, humpendi Sonia sawa, lakini kama unampenda Sonia, leo ushangae mimi kukwambia habari za huyo mtu. Lini ambao tukaongea mimi nikakwambia habari za huyo mtu? Nadhani hapa tuko barabarani. Sisi mwafaka kuongea masuala mengi hapa barabarani. Namba zako ninazo, namba zangu nazo. Nitakucall kwa kila hatua, lakini naomba unisaidie ndugu yangu.
Okay. Siwezi kukuamini moja kwa moja kwa sababu kuna mtu alikuwa msaliti katika maisha yako. Aliongea maneno hayo hayo unaongea wewe. Tena ni mtu wangu wa karibu tu na wewe unarudia kuongea hicho. Siwezi kukuamini moja kwa moja, ila hacha nikufanyie kazi kuhusu jambo lako.
Sawa.
Okay.
Sawa, kwa hivyo nitakupenda sana.
Kweli.
Na nitazidi kukabidhi moyo wangu.
Awe.
I love you.
I love you too mama, tunajua unazidi wewe unazidi moyo wangu kukonga hivi, tunaelewa. Mimi ngoja na chuma mtu chuma. Wewe leo unachanganya, yaani umepiga hadi kwenye moyo.
Vita hii ni kubwa, na cha kukushauri tu, hebu achana na hii vita, maana utaangukia pua. Acha kujigamba, uwezo huo una.
Itakuwa aibu kubwa sana mimi nikipigwa na wewe. Nitachekwa na kila kiumbe chenye jinsia yangu.